Tatu. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mama wa nguvu, mama wa shoka, tumeona kazi zake, lakini John Nzilanyingi sifa zake zimetajwa. Kijana wetu Musa Ngolo, nyinyi ni mashahidi, tusifanye makosa. Naomba wote tukapige kura tarehe 29. Naomba wote tuseme ndio. CCM oye!
Nimekuja hapa kuomba kura. Nimekuja kuomba kura za Daktari Samia Suluhu Hassan. Nimekuja kumwombea kura kaka yangu John Francisco Nzilanyingi. Sijaja tu kwa sababu ninamfahamu ni mgombea ubunge. Nimekuja kumwombea kwa sababu nimefanya naye kazi. Ninamfahamu uwajibikaji wake, msimamo wake, uchapakazi wake, lakini usimamiaji wake wa hoja. Msifanye makosa Wananyamagana. Tarehe 29 Oktoba twendeni tukatiki. Tunaye kaka yangu Ngolo hapa, anafahamika, tumefanya naye kazi, nafanya naye kazi. Jamani, mnaiona Igoma inavyopendeza? Igoma, Igoma! Ndugu zangu, msifanye makosa, tuleteeni hawa mapacha watatu, Kurwa, Doto na Shija, tukafanye kazi vizuri. CCM oye! La mwisho jamani, mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa, wilaya 7, majimbo 9, kata 191 ikiwemo na yenu Igoma. Wote wamekubaliana CCM. Igoma ni nani mtuangushe jamani? CCM oye!
Nimesimama hapa mbele yenu kuwaambieni kwamba sisi wote tunamuunga mkono Nzilanyingi, tuko naye 100 kwa 100. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, nimewahi kuwa mbunge wenu, nimewahi kuwa waziri wa mambo ya ndani. Hii kazi ninaifahamu. Naomba niwafahamishe kwamba Nzilanyingi anatosha, msio mna mashaka kabisa. Nzilanyingi anatosha.
Tumekuja kwenu kama mkitambua, kama tulivyofanya kwenye habari ya barabara, tunahitaji kwenda kufanya zaidi kwa habari ya barabara, kama tulivyofanya kule Kakebe, kama tulivyofanya kwenye kituo cha afya, kama tulivyofanya pale Malamala, kama tulivyofanya pale Ndama, kama tulivyojenga barabara pale ya kiwango cha zege kanisa la Romani, kama tulivyojenga barabara kilomita 14 kutoka Igoma kwenda Buhongwa kwa kiwango cha lami, tunahitaji kwenda kufanya zaidi. Tunazo zaidi ya kilomita 30 ndani ya kata ya Igoma zimetajwa ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tarehe 29 kichague Chama cha Mapinduzi, twende tukaendelee kuboresha barabara zetu ndani ya kata ya Igoma. Kama tulivyofanya kwenye masuala ya afya, tukapeleka x-ray machine, tukapeleka ultrasound, vifaa tiba vya huduma ya kinywa na meno, tukafunga kamera, tukapeleka jenereta, tukaweka friji kwa maana ya jokofu kwenye kituo chetu cha afya, tukamalizia uzio, lakini pia tukafunga kamera kwa ajili ya kudhibiti madaktari na manesi wasiotoa huduma ipasavyo, lakini tukaongeza duka jingine la dawa. Tunahitaji kwenda kuboresha yale yaliyobakia ndani ya kituo chetu cha afya. Uhitaji chama kingine ni Chama cha Mapinduzi. Kama tulivyofanya kwa habari ya elimu kwenye changamoto za madarasa, tukajenga kule Kakebe, tukajenga Uhuru, tukajenga Shamariwa, tukajenga Nyerere, tukajenga Mandela, tukajenga Samia. Sasa tunahitaji kuendelea kuboresha tena miundombinu hiyo kama tulivyofanya kutoka kuwa na shule moja ya sekondari ndani ya kata ya Igoma. Leo tunapozungumza hapa tunazo shule tatu ndani ya sekondari ya kata yetu ya Igoma. Tunahitaji kwenda kuboresha na kufanya vizuri tena kwenye habari ya elimu.
Hii kazi ya ubunge ambayo naiomba kwenu, siendi kujifunza. Mratibu wa kampeni amesema hapa, nikiwa na umri wa miaka 25 na nikiwa bado mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, nilipata kuaminiwa na kuchaguliwa kuwa diwani wa kata, na baada ya hapo nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa kudumu wa kamati ya huduma za jamii kwa maana ya afya, elimu na maji. Nikachaguliwa nikawa mjumbe wa kamati ya fedha, uongozi na mipango ya halmashauri. Nataka niwaambieni, ninaijua kazi ya kuwawakilisha wananchi.
Ninajua namna ya kutengeneza mipango, ninajua namna ya kutengeneza maandiko ambayo zaidi ya yote yatatuletea miradi ya maendeleo kwenye jimbo letu la Nyamagana. Mimi na ndugu yangu Musa tumejipanga ya kwamba yale yote yaliyoahidiwa kwenye ilani yatakwenda kufanyika. Nimeambiwa habari ya barabara inayotoka kule Ndama kuja kutokea kwenye hospitali yetu kwa maana ya kituo cha afya. Lakini nimeelezwa hii barabara yetu yenye urefu wa kilomita 1.1 inayotoka kwenye kanisa la Roman Katoliki hapa. Nataka niwaambieni, ndani ya kata ya Igoma, serikali ya awamu ya sita ndani ya ilani imezungumza, inakwenda kutengeneza kufanya matengenezo ya kawaida ya zaidi ya kilomita 30 ndani ya kata yetu ya Igoma. Na kwenye hili ni waahidi, nataka niwaahidi ndugu zangu wa Igoma, jiji letu la Mwanza tayari limekwisha kununua mitambo kwa ajili ya matengenezo ya barabara. Serikali ya jiji imetoa bilioni 1.4 fedha ambazo zimewezesha ununuzi wa mitambo hiyo, na tunavyokwenda kuchaguliwa, niwahakikishie watu wa Igoma, barabara zote ziwe za vumbi, ziwe za mawe, majira yote ya kiangazi na masika nitahakikisha zitapitika. CCM oye! CCM oye! Hatutakubali mwananchi yeyote kukwama eti kufika sehemu fulani kwa sababu ya ubovu wa barabara. Wakati wa masika tutazikarabati barabara, wakati wa kiangazi tutazitengeneza barabara. Lengo yetu ni kuitengeneza Mwanza, lengo yetu ni kuitengeneza Nyamagana na kata yetu ya Igoma ili iweze kufanana na kata ya kisasa iliyoko ndani ya jiji letu la Mwanza. CCM oye! CCM oye! Tukiwa tumebakiwa na siku 10 peke yake, tunakwenda kufanya maamuzi. Maamuzi ambayo tunakwenda kuyafanya ndugu zangu wa Igoma ni maamuzi ya miaka 5. Daktari Samia, Chama cha Mapinduzi kimemwamini kwa awamu nyingine tena ya miaka 5. Nimeletwa mimi John Nzilanyingi na Chama cha Mapinduzi ili nije nishirikiane na ninyi kwa nafasi ya ubunge, lakini nimeletewa tena na Chama cha Mapinduzi ndugu yetu Musa Ngolo akaweze kutumika kwa nafasi ya udiwani wa kata Igoma. Tembeeni kifua mbele mkitambua ya kwamba sisi wawakilishi wenu mnaokwenda kutuchagua tunakwenda kutumika kama chombo cha kuwasemeeni ninyi, na nyakati zote sisi ndugu zetu wa Igoma tutakuwa upande wenu, tutawasimamia, tutawatetea mahala ambapo itahitaji mtetewe, lakini zaidi ya yote tutawapigania sehemu ambapo mtahitaji kupiganiwa. Ndugu zangu wa Igoma, ninawaomba sana sana sana, tarehe 29 jitokezeni kwa wingi kula ya kwanza, tukampigie mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kaka yetu Ngolo huyu ni msomi mzuri sana wa chuo kikuu, lakini mimi kijana wenu na mtoto wenu nami ni msomi wa chuo kikuu. Tunakwenda kuyatumia maarifa yetu, ubunifu wetu na uwezo wetu na moyo wetu wote kuwatumikia wakazi wa kata ya Igoma na jimbo letu la Nyamagana. Lakini tumekubaliana kwa sababu ya kazi nzuri ambazo Musa Ngolo amezifanya kwenye kata ya Igoma, na mimi kwa sababu nakwenda kuifanya kazi ya ubunge kwa mara ya kwanza, nimemchagua ndugu yangu Musa, anakwenda kuwa mshauri wangu kwenye jiji la Mwanza, anakwenda kuwa mwalimu wangu, lakini zaidi ya yote anakwenda kuwa mtu wa karibu wa kunishauri nini tufanye kwenye jimbo letu la Nyamagana. Na kwa sababu nimemchagua kuwa mtu wangu wa karibu, maana yake chochote kitakachokuja kwenye jimbo la Nyamagana, ninaamini atajipendelea kwa kuleta maendeleo kwanza kwenye kata ya Igoma. Musa Ngolo oye! Musa Ngolo oye! CCM oye!